Habari ndugu mtazamaji wa TASAC Online TV. Leo tumekuandalia kipindi kabambe cha maandalizi ya bonanza ambapo tunatoa amsha au tunawahamasisha wafanyakazi wa shirika hili la uwakala wa meli waweze kuhakikisha kwamba wanahudhuria na kushiriki kikamilifu katika bonanza hili. Shirika la uwakala wa meli Tanzania, mbali na kusimamia na kudhibiti usafiri wa majini, lakini pia limekuwa kinara kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wanashiriki kikamilifu katika michezo mbalimbali kila mwaka. Tuweze kumsikiliza mkurugenzi wa huduma za shirika ambaye ndiye kinara wa uandaaji wa bonanza hili.
Hapa leo niko kuzungumzia swala zima la maandalizi ya bonanza la wafanyakazi. Lengo la bonanza hili ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali katika kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanakuwa wenye afya na siha njema ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Lakini mabonanza haya yana faida nyingi. Faida mojawapo ni kwamba inawaleta watumishi pamoja na kutengeneza timu. Lakini mabonanza haya pia yanasaidia katika kujenga afya za watumishi, katika kujenga umoja miongoni mwa watumishi, katika kuboresha mahusiano miongoni mwa watumishi. Bonanza hili linahusisha watumishi wote, viongozi pamoja na watumishi. Viongozi kama wasimamizi wa watumishi wana wajibu wa kushiriki kwenye bonanza hili.
Ziko faida nyingi sana watumishi wanapokuwa wanashiriki kwenye masuala ya michezo. Kuna kujijengea afya, kuwa na umoja, kuwa na team building na kadhalika. Napenda kutoa wito kwa watumishi wenzangu, naomba tujitokeze kwa wingi, michezo itakuwa mingi na litakuwa bonanza la tofauti kidogo. Kutakuwa na live band, kutakuwa na michezo ya kuogelea, kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na kila kitu. Yaani utakapofika pale hutakosa cha kufanya na utapata muda wa kukutana na watumishi wengine. Majukumu yetu tunayatambua, ni ngumu saa nyingine kama watumishi tana mara kwa mara, lakini tunapofanya mabonanza kama haya, nawashauri sana na natoa wito muhudhurie kwa wingi, mambo ni mengi na mtafurahia.
Bonanza ni michezo kama inavyojulikana. Kwa hiyo kama ni michezo, tunajua kabisa umuhimu wa michezo ni kwamba tunajenga afya, lakini cha pili tunapata ushirikiano, umoja, upendo, kwa sababu tutajumuika kwa pamoja na tutashiriki pamoja.
Katika shirika letu tuna idara mbalimbali. Tunawaomba jamani, mje mshiriki katika bonanza ambalo limeandaliwa na mkurugenzi wetu mkuu. Mimi napendelea mchezo wa kucheza kamba, kuvutana. Mazoezi wanayokuwa wanayafanya, mchezo wa kamba una mazoezi mengi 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 zaidi ambayo yanasababisha mwili kujenga, afya ya akili, yanaondoa manyama uzembe ya mwili, yanapunguza kilo ya mtu kidogo, kwa sababu mazoezi ya kamba yanahitaji kidogo mtu mwenye kilo, lakini awe na stamina miguuni.
Mimi mwenyewe kama mwanamichezo nina furaha, hata kama unavyoniona hivi, naonekana nipo kimichezo zaidi. Wanatazaki wote tujumuike katika hili bonanza ambalo tunasema Juni ni ya furaha, maana nina furaha katika nafsi, kiakili, kila kitu, maana napenda michezo. Michezo ni kila kitu katika maisha yangu.
Bonanza hilo litafanyika siku ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika fukwe za Jangwani Sea Breeze. Hizi ni fukwe maarufu hapa Dar es Salaam. Kwa kweli karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji, sina la ziada. Karibu na ujiunge nasi katika vipindi vijavyo. Ni matumaini yangu umeweza kuelewa ni kwa namna gani shirika hili linaweka juhudi ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wanafanya mazoezi kwa ufasaha na kwa ukamilifu. Ulikuwa nami mtangazaji wako wa kipindi hiki, Amina Miruko, afisa uhusiano mwandamizi.
Rais Samia, kazi iendelee. TASAC, shirika la uwakala wa